Ya, katika kuendesha draw hii mkurugenzi wa ufundi Amininje atatuchagulia mchezo, atachagulia timu katika pot A na Innocent Okama atachagua katika pot B. Wataonyesha kwamba timu gani inacheza dhidi ya timu gani, na baadaye mwalimu Idi Mshangama yeye atatafutia nani atakuwa nyumbani na nani atakuwa ugenini.
Bismillah.
Bismillah. Namungo
Namungo FC kutoka Lindi, timu ya ligi daraja la kwanza.
FC.
Na huo katika orodha ya mchezo wetu utaenda kuwa mchezo namba 55, sababu mchezo mpaka raundi ya pili inaishia ni mchezo namba 54. Kwa hiyo huu utakuwa ni mchezo wa 55 katika hatua ambayo tunakwenda ni raundi ya tatu.
Poti B, tuambie Namungo anakwenda kucheza na nani?
Ni mshindi wa mchezo namba 43, namba 45 kati ya
Sahare na Deportivo.
Sahale ni timu ya ligi daraja la pili kutoka Tanga, wana mchezo dhidi ya Deportivo kutoka Ifakara. Kwa hiyo mshindi wa mchezo huo atacheza dhidi ya Namungo.
Ambao mechi yao ni weekend hii.
Wanacheza weekend hii siku ya Jumamosi.
Sawa. Hapo tunaangalia nani atakuwa mwenyeji wa mchezo huo, sio?
Ndio.
Namungo
X.
X.
Kwa hiyo Namungo atakuwa nyumbani dhidi ya Sahare ama Deportivo.
X ni Namungo atakuwa nyumbani. Deportivo.
Haya.
Twende Amininje kutafuta mchezo namba 56.
Kagera Sugar.
Kagera Sugar, ligi kuu soka Tanzania bara. Tuangalie anakutana nani kutoka Port B.
Mshindi kati ya Geita na Kumuyange.
Gate
Mshindi kati ya Geita.
Electricity. Hiyo ni timu ambayo ni bingwa wa kombe la shirikisho wa mkoa wa Geita na Kumuyange ni timu ya daraja la pili. Kwa hiyo mshindi wa mchezo huo ambao wanacheza siku ya Jumamosi pale Geita atacheza dhidi ya Kagera Sugar.
Sawa, tuangalie sasa nani atakuwa nyumbani kati ya timu hizo.
Y.
Y. Kwa hiyo kati ya Electricity ama Geita, mmoja atakuwa nyumbani dhidi ya Kagera Sugar.
Kwa hiyo ya Kagera Sugar.
Asante.
Mtibwa Sugar ya Morogoro.
Mtibwa Sugar, mabingwa hawa watetezi wa Azam Sports Federations ambao weekend hii wana kibarua na KCCR. Tiketi yao ya kwenda huko Uganda waliipata kwenye michuano hii ambayo draw yake inafanyika leo. Anakwenda kucheza na Kiluvya United, ligi daraja la kwanza, timu kutoka Pwani.
Kiluvya United
Tuangalie sasa nani atakuwa mwenyeji. Mwendo wao si mzuri sana kunako ligi daraja la kwanza Kiluvya, lakini huwezi kujua kuna maiti kung'ang'ania mwoshaji. X kwa maana ya Mtibwa Sugar atakuwa nyumbani kwao Manungu Complex akimwalika Kiluvya United.
Mtibwa Sugar, na huo utakuwa ni mchezo namba 57 katika ratiba ambayo itatoka tarehe zake.
Tuangalie timu nyingine,
Lipuli FC.
Lipuli FC kutoka TPL Iringa,
atakutana na mshindi kati ya Reale na Mitumbo.
mshindi kati ya
Mitumba FC.
Ni Laela FC, hiyo ni timu mabingwa wa RCL kutoka mkoa wa Rukwa ambao pia wanacheza na bingwa wa kombe la FA mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo mshindi kati ya Laela FC na Mitumba FC watacheza dhidi ya timu ya Lipuli.
Lipuli. Tuangalie nani atakuwa mwenyeji. X. Lipuli atakuwa nyumbani kwao Samora.
Lipuli atakuwa nyuma. Tuendelee mkurugenzi.
Stand United, timu ya ligi kuu kutoka mkoa wa Shinyanga.
Atakutana na Ashanti United kutoka Dar es Salaam.
Stand United.
Ashanti United kutoka Dar es Salaam. Ni Stendi dhidi ya Ashanti, timu ya ligi kuu na timu ya daraja la kwanza. Tuangalie nani atakuwa mwenyeji. Stendi dhidi ya Ashanti. X. Stendi atakuwa nyumbani.
Stand.
Stendi dhidi ya Ashanti. Stendi atakuwa nyumbani Kambarage mkoani Shinyanga akimkaribisha Ashanti United.
Coastal Union toka Tanga.
Wagosi wa Kaya Coastal Union, tuangalie anakwenda kucheza na nani na wapi.
Anaenda kukutana na mshindi kati ya Changanyikeni na Baga.
Mshindi kati ya Changanyikeni na Bega FC.
Changanyikeni ni timu ya ligi daraja la pili na Baga FC ni mabingwa wa kombe la shirikisho mkoa wa Pwani. Kwa hiyo mshindi wa Changanyikeni na Baga kutoka mkoa wa Pwani watacheza dhidi ya Coastal Union. Labda tupate kujua nani atakuwa nyumbani katika mchezo huo.
Ni Bega FC dhidi ya Changanyikeni, mshindi wake anacheza na Coastal Union, na kati ya Bega na Changanyikeni mmoja wapo atakuwa nyumbani akimwalika Coastal Union.
Coastal Union
Rea United, Rea FC.
Reha FC, watoto wa Temeke, ligi daraja la kwanza.
Yeah.
kwanza.
Tuangalie anakwenda kucheza na nani. Unaruhusiwa kuomba dua usikutane na Green Warriors na usikutane pia na Mbao. Dua zinaruhusiwa.
Anaenda kukutana na mshindi kati ya Zakiem na Mkamba.
Zakiem na Mkamba mmoja wapo anakwenda kucheza na Reha FC.
Zakiem ni bingwa wa kombe la shirikisho kwa mkoa wa Dar es Salaam na Mkamba ni timu ya daraja la pili ikitokea Kilombero. Kwa hiyo mshindi wa mchezo huu ambao wanacheza weekend atakutana na timu ya Leha FC ya ligi daraja la kwanza.
X
Kwa hiyo timu ya Leha FC itakuwa nyumbani kukaribisha mshindi wa mchezo kati ya Zakiem na Mkamba Rangers.
Mkamba Rangers. Sawa. Bandari itawaka moto uwanja huu.
Ya na
Majimaji FC ya Ruvuma.
Maji Maji FC kutoka Ruvuma, timu ligi daraja la kwanza. Msimu uliopita ilikuwa ligi kuu. Tuangalie inakwenda kucheza na nani. Lakini Maji Maji kuna waka moto, viongozi wote wamejiuzulu.
Anakutana na mshindi kati ya Toto African dhidi ya Gipco.
Mshindi kati ya Toto Africans dhidi ya Gipco anakwenda kucheza na Maji Maji.
Toto Africans na Gipco zote ni timu za ligi daraja la pili na mchezo wao unachezwa siku ya Ijumaa.
Yep.
Kwa hiyo baada ya mchezo wa Ijumaa atakayeshinda moja kwa moja anajua atakutana na Majimaji. Kwa hiyo ni kujua tu kwamba atakuwa nyumbani au atakuwa ugenini.
Twende mzee Mshangama tuone Toto anasafiri ama nani anasafiri kumfuata mwenzie. X. Maji Maji atakuwa nyumbani kwao akimkaribisha kati ya Toto Africans ama Gipco.
Huo ni mchezo namba 62 itakuwa.
Mchezo namba 62. Maji Maji akiwa nyumbani kwao. Mchezo namba 63, Boma FC kutoka Kyela Mbeya, ligi daraja la kwanza, anakwenda kucheza na nani?
Boma FC ya Mbeya.
Boma FC wakiwa wameondokewa na mshambuliaji wao tegemezi kabisa Gaudens Mwaikimba, wanakwenda kucheza na Njombe Mji, wote kutoka nyanda za juu kusini. Ni Boma FC Dhidi ya Njombe Mji, na wote hawa wanatoka kundi A ligi daraja la kwanza.
Boma FC.
Sahihi kabisa, timu zote za ligi daraja la kwanza zitakutana katika mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo namba 63. Basi tupate kujua kwamba nani atakuwa nyumbani.
Sina kumbukumbu sahihi walipokutana Boma na Njombe, matukio yalikuwaje kwenye FDL. X kwa maana ya Boma atakuwa Kela katika uwanja wao wa Mwakangale, John Mwakangale akiwakaribisha ndugu zao wa Njombe Mji. Huo ni mchezo namba 63. Tuendelee.
Mwadui FC ya Shinyanga.
Mwadui FC ya Shinyanga kutoka TPL kwa mara ya kwanza kushiriki michuano hii. Mwadui FC ilifika nusu finali na hawajafikia tena mafanikio hayo, walifikia wakiwa na Jamhuri Julio Kiwelo.
Sahihi kabisa.
Kutana kati ya Pan Africa dhidi ya Villa Square.
Pan African dhidi ya Villa Squad, watoto wa Dar es Salaam hawa.
Pan African wakiwa ni mabingwa wa kombe la shirikisho kwa mkoa wa Dar es Salaam, Villa Squad ikiwa ni timu ambayo iko ligi daraja la pili. Mchezo wao unachezwa siku ya Jumamosi na mshindi wa mchezo huo atacheza dhidi ya timu ya Mwadui. Mwalimu Idi Mshangama, tupate kujua nani atakuwa wapi.
Ni Mwadui dhidi ya Pan African au Villa Squad. Pan Africa kutoka Kariakoo, Villa Squad kutoka Magomeni. Y kwa maana ya kati ya Villa Squad na Pan Africa, mmojawapo atamkaribisha Mwadui.
Mwadui.
Mwadui andaa nauli kabisa ya kuja mjini.
Green Warriors ya Dar es Salaam.
Green Warriors ya Dar es Salaam.
Timu ya ligi daraja la kwanza.
Unaruhusiwa kusali sala yako ya mwisho.
Tunakutana kati ya Cosmo na Mvuvumwa.
Cosmo na Mvuvumwa, mmojawapo anakwenda kucheza na Green Warriors.
Na kwa kuiweka sawa tu, timu ya Mvuvumwa imeshushwa ligi katika ligi daraja la pili baada ya kushindwa kukizi mahitaji ya kikanuni. Kwa hiyo moja kwa moja mchezo utakuwa ni kati ya Cosmo dhidi ya Green Warriors. Tupate kujua nani atakuwa nyumbani na nani atakuwa ugenini.
Kwa hiyo ni Cosmo na Green Warriors. Cosmo atakuwa nyumbani akimkaribisha Green Warriors. Tuendelee.
Green Rangers
Tabora.
Rhino Rangers FDL kutoka Tabora, kundi B. Wanajeshi hawa.
Mshindi kati ya Nyamongo na Bulyanhulu.
Mshindi kati ya Nyamongo na Bulyanhulu.
Nyamongo ni timu ambayo ilicheza ligi ya mabingwa mikoa RCL msimu uliopita katika kituo cha Geita na Jumapili wanacheza dhidi ya Bulyanhulu, ni timu ambayo iko ligi daraja la pili. Kwa hiyo mshindi kati ya Bulyanhulu na Nyamongo atakutana na Green Rhino Rangers ya Tabora.
Rhino Rangers dhidi ya Nyamongo ama Bulyanhulu. Timu zote mbili hizi zinatoka katika maeneo ya migodini. Sijajua kama hela zipo ama vipi. Tuangalie nani atakuwa mwenyeji. Bulyanhulu na Nyamongo anakwenda kucheza na Rhino Rangers ya Tabora. Rhino Rangers atakuwa nyumbani kwao katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, wakimkaribisha aidha Nyamongo ama Bulyanhulu.
Azam FC Dar es Salaam.
Timu ya ligi kuu Azam FC.
Azam FC kutoka TPL.
tuone atacheza dhidi ya nani?
Mshindi kati ya Madini
na Stendi Babati.
Na Stendi Babati.
Madini ni timu ya ligi daraja la pili kutokea mkoani Arusha na Stendi Babati ni bingwa wa kombe la shirikisho wa mkoa wa Manyara. Kwa hiyo Stendi Babati alifanikiwa kushinda michezo wa awali na raundi ya kwanza, na akishinda hii raundi ya pili basi atakutana na Azam FC. Labda tupate kujua
Na uzuri wake meneja Azam FC Filipo Lando ndo anawasili. Basi taarifa tu kufikia huko uliko kwamba unacheza kati ya either Stendi Babati ama Madini. Ni Azam FC dhidi ya either Stendi Babati ama Madini, na umeingia na mguu mzuri, mtakuwa nyumbani kwenu Chamazi mkiwakaribisha either Stendi ama Madini. Haya bwana.
Hiyo ilikuwa ni mechi namba 67, tukaone mechi namba 68 tutapata timu gani?
KMC Dar es Salaam.
KMC Kinondoni Municipal Council Football Club, timu mpya kunako ligi kuu soka Tanzania bara ikipanda msimu huu, inakwenda kucheza na Tanzania Prisons. Wote hawa ni kutoka ligi kuu soka Tanzania bara, na tangu tumeanza draw yetu ni kwa mara ya kwanza tunakutanisha timu za TPL, ni KMC dhidi ya Tanzania Prisons. Tuangalie nani atakuwa mwenyeji.
KMC.
X kwa maana ya KMC atakuwa kunako uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, akimkaribisha Tanzania Prisons ambaye kwa msimu huu mambo yake sio mazuri sana, anasuasua, lakini huwezi kujua kuna namna ya kucheza mechi hizi za mtoano.
KMC atakuwa nyumbani,
Na tuendelee.
Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania kutoka Kilimanjaro FDL, tuone
ambao wanatumia uwanja wa ushirika kama uwanja wa nyumbani kwa michezo yao.
walianza vizuri ligi daraja la kwanza, kuja amesuasua hivi kundi B.
Nakutana mshindi kati ya na Forest ama Kilimanjaro Heroes.
Mshindi kati ya Kilimanjaro Heroes na Forest
Timu zote ni za mkoa wa Kilimanjaro. Forest iko ligi daraja la pili, Kilimanjaro Heroes iko ligi daraja la pili, lakini mshindi wa mchezo huo tena anakutana na Polisi Tanzania ambao pia inatumia mkoa wa Kilimanjaro kama nyumbani. Kwa hiyo itakuwa ni dabi inaendelea katika mkoa wa Kilimanjaro katika raundi hiyo.
kwa Kilimanjaro. Ni Polisi Tanzania dhidi ya either Forest ama Kilimanjaro Heroes.
Tuone nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini. Polisi atakuwa ugenini,
Forest, Kilimanjaro Heroes ama Forest, mmoja wapo atakuwa nyumbani akimkaribisha Polisi Tanzania.
Forest, Polisi Tanzania.
Changanya changanya hapo. Wana bahati hawa, watumii nauli kubwa.
Wote wako nyumbani, akishinda yuko nyumbani, akitoka yuko nyumbani.
Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza, timu kutoka ligi daraja la kwanza. Mbeya hiyo, tuone anakwenda kucheza na nani?
Kutana mshindi kati ya Majimaji na Moro Kids.
Moro Kids. Mshindi kati ya Maji Maji na Moro Kids anacheza na Mbeya Kwanza.
Maji Maji Rangers ni timu ya ligi daraja la pili inatokea na Chingwea Lindi, na watacheza dhidi ya Moro Kids ambao hawa walikuwa ni timu shiriki ya RCL msimu uliopita. Kwa hiyo kati ya Maji Maji ya daraja la pili na Moro Kids ambao wana hadhi ya RCL, mshindi wao atapata kucheza dhidi ya timu ya Mbeya Kwanza. Labda tupate kujua nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini.
Nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini? Ni vema tukaelewana, kuna Maji Maji FC na Maji Maji Rangers.
Sahihi.
Maji Maji Rangers kutoka Lindi, Maji Maji FC kutoka Ruvuma, Songea.
Maji FC sahihi kabisa.
Kwa mantiki hiyo Maji Maji Rangers ama Moro Kids, mmojawapo atakuwa nyumbani akicheza dhidi ya Mbeya Kwanza.
Au ya Mbeya Kwanza.
Endelea kuchanganya, endelea kuchanganya kwanza, endelea kuchanganya.
Mbeya Kwanza dhidi ya Moro Kids ama Maji Maji Rangers.
Geita Gold FC ya Geita.
Geita Gold FC kutoka Geita, tuone wanakwenda kucheza na nani? Ligi daraja la kwanza.
Biashara United kutoka Mara.
Biashara United kutoka Mara dhidi ya Geita Gold FC. Biashara kutoka TPL dhidi ya timu ya Geita Gold kutoka FDL.
Wenyewe wanasema wakanda ya Ziwa, kwa hiyo itakuwa eneo lao moja, tupate kujua nani itakuwa ni uwanja wa Nyankumbu au utakuwa ni uwanja wa Karume pale Musoma.
Kanda Ziwa. Tuone nani anamfuata mwenzie. X kwa mantiki hiyo,
Geita FC.
Wachimba madini wa Geita.
Geita Gold atakuwa nyumbani kwao.
Kwa hiyo tutategemea kuona mchezo huo katika
Ni Geita Gold dhidi ya Biashara United.
migodi ya Geita.
Geita Gold dhidi ya Biashara United. Uwanja wa Karume tangu kuanza kwa ligi kuu soka Tanzania bara haujawahi kupata ushindi, na kwa bahati mbaya leo draw inafanyika, wanaanzia ugenini. Kwa hiyo bado wanamara wanaendelea kusotea ushindi wa kwanza katika uwanja wao wa nyumbani.
Ruvu Shooting ya Pwani.
Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa kutoka Pwani, anacheza na nani bwana?
Mshindi kati ya Bukoba na Elephant.
Mshindi kutoka Bukoba na Elephant.
Bukoba ni mabingwa wa kombe la shirikisho kwa mkoa wa Iringa na Mighty Elephant ni timu ya ligi daraja la pili.
Daraja la pili.
Kwa hiyo mshindi kati ya mchezo huo atakutana dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa tupate kujua, tuone nani atakuwa nyumbani katika mchezo huo.
Nani atakuwa nyumbani? The Mighty Elephant na Bukoba, mshindi kati yapo anakwenda kucheza na Ruvu Shooting. Mechi itakuwa wapi? Ex Ruvu Shooting atakuwa nyumbani kwao Mabatini, Mlandizi, mkoani Pwani. Atamwalika mmoja kati yao, kati ya The Mighty Elephant na Mukoba.
Mukoba Iringa.
Sawa.
Young African Dar es Salaam.
Yanga Afrika kutoka Dar es Salaam, ligi kuu, tuone anakwenda kucheza na nani. Changanya zaidi bwana. Na bora wamekota kijani nyingine.
Inakutana na mshindi kati ya Ihefu au Tukuyu
Ihefu ni timu ya ligi daraja la pili kutoka mkoa wa Mbeya na Tukuyu Star pia ina hadhi ya ligi daraja la pili kutoka Mbeya.
Ihefu ama Tukuyu, mmojawapo anakwenda kucheza na Yanga. Hebu tuangalie ngoma itapigwa wapi hii.
Msimu uliopita pia Ihefu alibahatika kucheza na Yanga pia.
Ndio maana wameshtuka huko walipo, na hali ilikuwa ngumu,
Tuone mchezo utakuwa Mbeya au mchezo utakuwa Dar es Salaam.
unaruhusiwa kuomba dua. Mechi itakuwa Dar es Salaam. Yanga atakuwa nyumbani dhidi ya Ihefu ama Tukuyu Stars. Yanga itakuwa nyumbani kati ya Ihefu ama Tukuyu Stars.
Tazama haraka haraka, naona KMC wanatabasamu kuanza nyumbani, Azam anaanza nyumbani, Yanga anaanza nyumbani. Kwa hiyo naona kidogo wamekuwa na tabasamu na wakishuhudia moja kwa moja tukio hili.
Lo.
Singida United ya Singida.
Singida United wana fainali wa msimu uliopita. Tuone anakwenda kucheza na nani. Bahati nzuri Mtibwa ashapita tayari, kwa hiyo hawezi kukutana nao. Ni Singida United
anakutana na Arusha FC.
anakutana na Arusha FC, ligi daraja la kwanza.
Arusha. Tupate kuona.
Singida United, Arusha FC. Tuone anakwenda kucheza wapi mechi hiyo Singida.
Kati ya Shamli Abedi au Namfua pale mjini Singida.
Ama Namfua. Singida atakuwa nyumbani. Singida atakuwa nyumbani akimkaribisha Arusha FC ya ligi daraja la kwanza. Arusha FC na yenyewe kwenye FDL haijaanza vizuri.
Inasuasua, inashika nafasi za chini katika msimamo wake wa kundi lake, lakini wana nafasi ya kufanya vizuri pia.
Inasuasua, yes. Ndio. Ya. Na uzuri hizi knockout stage zina namna yake ya kucheza. Amini Ninja anafahamu.
Friend Rangers ya Dar es Salaam.
Friends Rangers kutoka Dar es Salaam, tuone inakwenda kucheza na nani. Friends Rangers ikiwa imeondokewa na kocha wao mkuu Khalid Adam aliyetimkia Ndanda FC pamoja na mshambuliaji wao waliokuwa tegemezi Ramadhani Chombo Ridondo. Anakwenda kucheza na either Sharp Striker ama Usalama.
Sharp Striker ni timu ambao ni mabingwa FA kwa mkoa wa Tanga kutokea Korogwe wakichezea mechi zao uwanja wa Mkwakwani, na Usalama ni timu ya ligi daraja la pili ambayo inatokea mkoa wa Manyara. Kwa hiyo mchezo wao unachezwa siku ya Jumapili jijini Tanga, na mshindi wa mchezo huo basi tuone atacheza na Friend Rangers, aidha atakuwa nyumbani au atakuwa ugenini.
Mshangama ametuambia hapo Friends Rangers. Why? Kwa mantiki hiyo Sharp Striker ya Tanga ama Usalama ya Manyara mojawapo itakuwa nyumbani ikimkaribisha Friends Rangers. Sharp Striker ama Usalama mojawapo itakuwa nyumbani ikimkaribisha Friends Rangers ya ligi daraja la kwanza. Tuendelee.
Dodoma FC ya Dodoma.
Dodoma FC ya Dodoma, makao makuu ya nchi, ikifundishwa na Jamhuri Julio Kiwelo. Tuone inakwenda kucheza na nani.
Mshindi kati ya Kasulu Stars na Homeboys
Mshindi kati ya Kasulu Stars na Homeboys mmojawapo anakwenda kucheza na Dodoma FC. Wapi hiyo shughuli?
Kasulu Stars ni timu ambayo inacheza ligi daraja la pili na Homeboys ni mabingwa wa kombe la FA kwa mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo mshindi kati ya mchezo huo ambao unachezwa Jumamosi katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma atacheza dhidi ya Dodoma FC. Tuone nani atakuwa nyumbani na nani atakuwa ugenini.
Tuone itakuwa ni Jamhuri Dodoma ama Lake Tanganyika. X Dodoma FC itakuwa nyumbani dhidi ya Kasulu ama Homeboys. Dodoma FC itakuwa nyumbani dhidi ya Kasulu Stars ama Homeboys. Tuendelee coach.
Mufindi United ya Iringa.
Mufindi United ya Iringa,
atacheza dhidi ya Alliance FC.
Alliance FC ya Mwanza. Ni Mufindi dhidi ya Alliance. Nani atakuwa nyumbani? Tuone Nyamagana ama Sokoine.
Uwanja Sokoine
Sokoine Iringa.
Samora Iringa, kati ya
Samora, Sokoine Mbeya. X.
ushindi atakuwa home.
Manake Mufindi atakuwa nyumbani kwao akimkaribisha Alliance. James Bwire anza kabisa kuandaa nauli ya kwenda Iringa kwa kabili Mufindi. Endelea kuchanganya kwanza coach. Mufindi United dhidi ya Alliance. Tuendelee coach.
Mbeya City ya Mbeya.
Mbeya City Football Club kutoka Mbeya Anakwenda kucheza na nani? Innocent Kama tuonyeshe hapo. Mgambo Shooting kutoka Tabora, ligi daraja la kwanza. Tuone nani atakuwa mwenyeji, Mbeya City ama Mgambo Shooting.
Ni Sokoine au Ali Hassan Mwinyi?
Ali Hassan Mwinyi. Ni vita ya ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Mbeya City atakuwa nyumbani kumkaribisha. Yes, ni sawa sawa. Mbeya City atakuwa nyumbani kumkaribisha Mgambo Shooting kutoka Tabora.
Atakuwa ugeni nyumbani Tabora.
Tuendelee.
Na huo ni mchezo namba 78,
Mchezo namba 78.
Arusha United ya Arusha,
Arusha United kutoka Arusha, zamani JKT Oljoro, ikiwa chini ya kocha Freddy Felix Kataraia Minziro Majesh. Anacheza na nani?
Baba Isaya,
Baba Isaya. Mtaalamu wa kupandisha timu ligi kuu. African Lyon ya Dar es Salaam. Arusha United dhidi ya African Lyon. Mechi wapi hiyo?
ambao African Lion baadhi ya michezo yake pia anatumia uwanja wa Shemli Abedi jijini Arusha. Kwa hiyo yeyote hawezi kuwa ugenini sana, akiwa kule pia ni nyumbani kwa baadhi ya michezo yake.
Ni nyumbani. Na kuna mpango wa kuipeleka Moshi. Kwa hiyo tuseme ni watu wa kaskazini. African Lyon atakuwa nyumbani dhidi ya Arusha United.
No.
Ni hivyo eh? African Lyon dhidi ya Arusha United. African Lyon dhidi ya Arusha United. Timu kutoka ligi kuu na timu kutoka ligi daraja la kwanza. Gaudens Mwaikimba, Zahoro Pazi utakutana nao huko kunako Arusha United.
Wamemwongeza pia Abrahamani Umudi, kwa hiyo tutamuona huko akiwa na Arusha United.
Abdurrahman Humud. Safi.
Simba FC Dar es Salaam,
Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam wakiwa njiani kuelekea Kitwe, Zambia kwenye mechi yao ya kombe la klabu bingwa Afrika. Anakwenda kucheza na nani? Mashujaa FC kutoka Kigoma. Mashujaa FC, timu ya ligi daraja la kwanza. Nani atakuwa nyumbani? Kama nawaona vile watu wa Kigoma wanavyoomba hii mechi ikapigwa Lake Tanganyika. Kwa muda mrefu amekuwa akitamani kuziona timu hizi. Mashujaa FC. Lo. Mechi ni Dar es Salaam, Simba dhidi ya Mashujaa FC. Simba dhidi ya Mashujaa FC. Mechi ni Dar es Salaam. Tuendelee. Mzee Mshangama, changamsha mkono bwana.
Mawenzi Market Morogoro,
Mawenzi Market kutoka Morogoro, ligi daraja la kwanza dhidi ya nani? Inotonyeshe. Mawenzi Market yupo huko, mchezaji wa kwanza kufunga goli kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam wakati unazinduliwa, Abdi Kasim Babi.
Abdi Kasim Babi.
Inakwenda kucheza na La Familia dhidi ya Area C United.
La Familia ni mabingwa wa kombe la FA kwa mkoa wa Kilimanjaro, na hatua zote wameweza kuzitoa timu za ugenini. Kwa hiyo mchezo wa mwisho wametoa Gwasa FC, wametoa Mgambo, wametoa timu ya mji Mpwapwa katika uwanja wa Mgambo mjini Mpwapwa. Kwa hiyo baada ya mchezo dhidi ya Area C tena ambao ni ya Dodoma wanacheza nyumbani, tutaona kama wanafuzu basi watakutana na Mawenzi Market, timu kutoka sokoni pale mjini Morogoro.
Nani mgeni hapo?
Tuone kama ni Morogoro, Kilimanjaro au tena Dodoma.
La Familia. Nilivyosikia jina nikajua timu ya Ilala.
Namaanisha kwamba Chibenzi. Why?
Yes, kati ya La Familia ama Area C, mmoja kati hapo atakuwa nyumbani akimkaribisha Mawenzi Market.
Kati ya La Familia ama Area C, mmoja kati yapo ataikaribisha Mawenzi Market.
Na huo ni mchezo namba 81.
Safi.
Mbao FC ya Mwanza,
Mbao FC kutoka Mwanza, timu ambayo msimu wa pili wa mashindano ya Azam Sports Federations ikafika hatua ya fainali na kufungwa na Simba katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma.
Kutana na Dar City kutoka Tanga.
Anakutana na Dar City kutoka Tanga, timu ya ligi daraja la kwanza. Haifanyi vizuri sana kwenye ligi daraja la kwanza. Kocha wao alijiuzulu ugenini kwenye mechi dhidi ya Mawenzi Market. Nadhani hivi sasa wanatafuta kocha ama tayari wameshapata, lakini mpaka kufika kwenye mechi hii tayari watakuwa wameshapata kocha. Atakuwa nyumbani Mbao FC CCM Kirumba Mwanza, akimkaribisha Dar City.
Mchezo namba 82. Kuna dirisha dogo linafungwa Jumamosi, kwa hiyo timu zote zina nafasi ya kuboresha vikosi, kuhakikisha wanatumia vizuri nafasi hii ya kombe la shirikisho kupata nafasi ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa.
Sante.
JKT Tanzania,
JKT Tanzania wana nusu fainali ya msimu uliopita ambao safari yao iliishia na mfua pale Singida, wakitolewa na Singida United. Mwaka huu ana uchu wa kufika fainali na kutoa ubingwa huo. Tuone anakwenda kuanza safari hii na nani?
Kutana na Milambo ama Stendi
Stendi Dortmund ama Mirambo? Stendi Dortmund ama Mirambo, mmojawapo anakwenda kucheza na JKT Tanzania.
Milambo ni timu ya ligi daraja la pili kutokea mkoa wa Tabora na Stendi Dortmund ni timu ya RCL kutokea Manyoni mkoani Singida. Kwa hiyo mshindi wa mchezo kati huo atapata nafasi ya kukutana na JKT Tanzania. Tuone nani atakuwa nyumbani. Mchezo utachezwa na Mfua Singida, Alasani Mwinyi Tabora au uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni.
Tuone ratiba, nani atakuwa nyumbani.
Why?
Why? Manake ni kwamba Stendi Dortmund
Au Milambo
ama Milambo, mmojawapo atakuwa nyumbani kwake akimkaribisha JKT Tanzania.
Tanzania.
Here we go, Stendi Dortmund ama Milambo, mmojawapo atakuwa nyumbani akimkaribisha JKT Tanzania. Tunamalizia malizia, zimebaki timu tatu. Kwa hiyo kama hujaona timu yako, endelea kuvuta subira.
Pamba FC,
Pamba FC wakiwa na jezi nzuri sana kunako ligi daraja la kwanza, ndio timu ambayo inatajwa kuwa na jezi nzuri na bora kabisa kwenye ligi daraja la kwanza. Anakwenda kucheza na nani? Wamerudi upya bwana.
Tupi Salinda ndao kutoka jijini Mwanza pale.
Na kwenye kundi lao wako vizuri, wanaongoza msimamo.
Wanaongoza msimamo wakifuatiwa kidogo na Arusha United katika kundi lao.
Yep.
Kutana mshindi kati ya Mtwivila na
Mshindi kati ya Mtwivila na Livingstone, mmojawapo anakwenda kucheza na Pamba FC. Mechi ni wapi hiyo?
Mtwivila ni timu ambayo inacheza ligi daraja la pili kutokea mkoa wa Iringa na Livingstone ni mabingwa wa kombe la FA kwa mkoa wa Njombe. Kwa hiyo mshindi kati ya mkoa wa Njombe, Livingstone au Mtwivila ya Iringa atacheza moja kwa moja na Pamba FC, wana Tupi Salindanda wana Mayeno kutoka pale jijini Mwanza.
Pamba FC. Pamba FC.
Tuone mchezo utakuwa ni CCM Kirumba, Samola katika mkoa wa Iringa au Sabasaba katika mkoa wa Njombe.
Why? Maana yake ni kwamba
Mtwivila
Mtwivila ama Livingstone, Mtwivila ama Livingstone, mmojawapo atakuwa nyumbani kumkaribisha Pamba Sports Club. Tuendelee coach.
Ndanda FC ya Mtwara,
Ndanda Football Club kutoka mkoani Mtwara anacheza na nani? Wakiwa na kocha mpya Khalid Adam, Aliyetoka Friends Rangers. Tuone kama atawavusha Ndanda hapo walipo. Wanakwenda kucheza na Trans Camp ya Dar es Salaam. Mechi ni wapi? Na Ngwanda ama Dar es Salaam? Wanatumia bandari hawa Trans Camp, ha?
Transcamp wamekuwa wakicheza baadhi ya michezo uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo tutategemea mchezo unaweza kawa hapo au kawa na Ngwanda.
Okay. Sawa. Ngoma na Ngwanda sijaona mkoani Mtwara.
Wanajeshi hao itabidi wasafiri kuelekea Mtwara kucheza dhidi ya Ndanda, ukiwa ni mchezo namba 85 katika raundi hii ya tatu.
Safari si ndefu sana. Ni Ndanda FC kutoka mkoani Mtwara dhidi ya Trans Camp ya ligi daraja la kwanza la pili.
Transcamp hapo daraja la kwanza.
Ligi daraja la kwanza. Yes. Tuendelee. Na ndio tunahitimisha namna hiyo. Za mshangaa mbona cheka bwana.
Naona mkurugenzi alikuwa anaendelea kukoroga, ya imebakia moja anaendelea kuchanganya pale.
Anakoroga kimoja.
Mlale FC ya Ruvuma.
Mlale FC kutoka Ruvuma, ligi daraja la kwanza, hao wanacheza na mshindi kati ya Kitayose na African Sports, mmojawapo
Kitayose ni timu ya ligi daraja la pili kutoka mkoa wa Kilimanjaro na African Sports inacheza ligi daraja la pili kutokea mkoa wa Tanga. Mchezo wao raundi ya pili unachezwa siku ya Jumapili katika uwanja wa shirika jijini mkoani Moshi, mkoani Kilimanjaro, na mshindi wa mchezo huo basi atakutana na Mlale tupate kuona mchezo utachezwa Tanga, Kilimanjaro au utaenda Ruvuma. Why?
mshindi ni Y. Maana yake ni Kitayose ama African Sports, mmojawapo atacheza nyumbani kwake dhidi ya Mlale FC.
Mlale ni Kitayose. Hiyo ni michezo 32 ambayo tumeipata baada ya timu 64, tukiwa na timu 20 za ligi kuu, timu 24 ligi daraja la kwanza na timu 20 kutoka ligi daraja la pili, RCL na mabingwa wa mikoa ambao wamefuzu katika hatua ya awali na hatua ya kwanza. Kwa mujibu wa kalenda shirikisho ya msimu huu, michezo hii inachezwa weekend ya Disemba 21, 22 mpaka 24. Kwa hiyo wiki ijayo, weekend ijayo tunategemea michezo hii itachezwa na timu zote ziwe tayari kwa maandalizi kujiandaa kwa ajili ya hatua hiyo ya raundi ya tatu.
Naam, hiyo ilikuwa ni upangaji wa mechi. Naam, ulikuwa ni upangaji wa ratiba kwa mechi za mechi za ligi kuu.
Timu.
Yes, ilikuwa ni upangaji wa ratiba kwa mechi za Azam Sports Federations, na kila timu imeusikia inakwenda kucheza nani, lakini kwa sasa kwanza tukapata mapumziko mafupi alafu tarejea.